Ebana, mama wa Alikiba kwa mara ya kwanza afunguka kwa namna ambavyo hapendi maisha ya mitandao, hasa kwa mtoto wake, pale hata mambo ya ndoa yake, mambo ya chumbani, mambo ya mahusiano yake yanapokuja kwenye mtandao. Wewe mwenyewe utafahamu kwamba Alikiba na Bi Amina wamekuwa ni watu ambao wanasifiwa sana kuwa na maisha ya usiri hasa kwenye ndoa yao. Lakini pia Alikiba huyo huyo amekuwa hata akizungumza kwenye media mbalimbali kuhusiana na ndoa yao, akikanusha taarifa ambazo nyingi sana zinawahusu wao. Na hata kama kuna jambo ambalo limezungumzwa kuhusiana na ndoa yao, unapata kujua kwamba si watu hao ambao wameliposti ama kulizungumza, yani sio Alikiba na mke wake. Yani kuna watu ambao unakuta wanayachukua kwa afa na kuja kuyavujisha. Hata kama ikitokea ni wao, lakini wanakuwa ni kuna ile hali fulani wanaizungumzia kwa kukanusha ama kwa yani hawapondei kwa namna kwamba wamepondea, ni vitu wanajaribu kama kusawazisha. Unakumbuka hata kuna kipindi fulani Alikiba na mke wake walikorofishana, tukafahamu kwamba Alikiba alienda zake huko, akaenda zake I mean not Alikiba, kumradhi, mke wa Alikiba akaenda zake kwao Mombasa. Kwa hiyo tukaona kabisa issue kama hizo zilitokea na kila mmoja akawa anazungumza kwamba wao watu wametimuana nini, watu wakasema sababu ni mama mkwe, sababu ni nini. Sasa leo mama mkwe amefunguka kwa namna yake, amezungumza kwamba si heshima. Unajua watu wazima nao wakizungumza inatakiwa wasikilize. Wanasema si heshima kabisa mambo ya ndoa kuyaweka kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wewe mwanamke pale kuna pande mbili ambazo mmekutana, na hata kabla ya kuoana tayari hizo pande mbili, akimaanisha kwamba wazee, ndugu wakubwa walishakaa namna ambavyo ataweza kufanikisha ndoa yenu. Kwa hiyo linapotokea jambo la tofauti, sio kuharakia kuja kulitangaza kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu unaweza ukajua kama watu wa mitandao ya kijamii wanakuwaga hawana jema. Likitokea jambo wanazidi kuliponda, hata kukupa pole kwao ni ngumu sana. Unajua mambo mengine yanapofikia kwa watu wengine, sio kila mtu anapenda maendeleo yako. Kila mmoja ataumizwa, kama ni zuri ile jambo ni zuri ataumizwa, na kama ni baya atazidi kulishangilia. Kwa hiyo mama kwa upande wake amezungumza kwa habari ya kwamba si jambo jema na hapendezwi. Unajua kiutu uzima tu kama jambo limetokea katika ndoa, unajua ndoa pia kuna ups and down nyingi sana. Katika maisha ya ndoa kuna migogoro mingi sana ambayo inatokea. Sasa kama mke na mume, kwa maana ya kwamba tayari kabla ya kuoana nyinyi hamkuchukua maamuzi tu ya kuingizana ndani, kuna wale watu wazima ambao mlipeleka jambo lenu kwao, kwamba yani mkaenda kutambulishana process za pete, wakakaa vikao kwa ajili ya ndoa yenu. Wale ndio watu wa kuwafuata, like washenga, unajua kuna ule ushenga, kuna wale washenga. Kwa hiyo hao ndio wa kuwafuata kwamba bana, imetokea shida 1 2 3, mnakaa mnasuluhisha wewe na mwenzako. Lakini kitendo cha kuweka mambo kwenye mitandao ya kijamii si jambo jema, na mzazi amefungua kwa mara ya kwanza kuzungumza kitu kama hiko, kwamba kwa upande wake yeye hafurahishwi na hilo jambo, japo Alikiba na mke wake sio watu wa mara kwa mara kufanya hivyo vitu, yani sio watu ambao maisha yao halisi tunayafahamu sana kwenye mitandao. Mara nyingi sana huwa vitu vyao wanavyovipost, labda vile Amina ni mtu ambaye kiposti kitu tu watu wanasema Amina leo kaandika, jamani, huenda kuna ukweli kati ya hilo ambalo ameliandika, kwa sababu muda mwingine anaweza kaandika bonge la fumbo Amina na yeye, unajua. Sasa watu pale anazidi kuwapa watu wamshamsha kwamba ni kwa nini Amina ameandika kitu kama hiki, na vile akiandika tu fumbo basi kila mmoja moja kwa moja anaenda kupelekea labda ni kwenye ndoa yake, watu wanazusha pale pale la kuzusha, oh, Amina leo kaposti sijui jeneza, ina maana ndoa yake ipo imenanilia, imezikwa, ina maana haipo tena. Unajua kipindi kile Bi Amina alipostigi jeneza fulani hivi, yani kwamba kama vile vichekesho ambavyo watu wanakuwa wanaenda kuzika, afu wale watu ambao wanawakodisha wanakuwa ni kama washereheshaji hivi, wanabeba jeneza sio wanafanya nini, unajua. Aliposti kitu kama hiko, watu wakasema jamani, Bi Amina mbona ameposti kitu kama hiki? Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo huwa anavifanyaga. Lakini pia hata Alikiba kuna kipindi alikuwa kwenye mahojiano akazungumza, akakiri kwamba ni kweli yeye na mke wake walikorofishana, unaona, na ikafikia mke wake akaenda zake kwao, lakini wakaja wakapatana. Tukaona kipindi cha kati hapa Amina na mume wake walikuwa wanapiga picha za pamoja, na mpaka sasa hivi wako clearly, yani wako sawa kabisa, hakuna jambo ambalo linayumbisha ndoa yao, unaona. Na watu wengi sana walikuwa wanamsifia Amina kutokana na maisha yake anayoishi, kwamba si mtu wa mitandao, ni mwanamke ambaye anajiheshimu kuanzia kwenye mavazi na hata maisha ya mtandaoni. Kwa hiyo watu wanasema kabisa kama ikitokea Amina amekorofishana na Alikiba kwenye ndoa yake, basi mgomvi atakuwa ni Alikiba wala sio Amina, kwa sababu Amina ni mtu ambaye mwenye maadili. Kwa sababu angekuwa mkorofi basi tungeanza kuona tangu kwenye mitandao kwamba ni mtu ambaye wa mitandao. Kwa hiyo kuna ile hali fulani mwanaume anashindwa kuivumilia, ni mtu fulani wa aina hii. Unajua kuna vile vijitabia ambazo Wengi sana wanakuwa hawavipendi. Kwa hiyo huenda vipo, huenda Alikiba angeanza kuchoshwa na yeye kwa maisha yake, lakini Amina alikuwa ni mwanamke ambaye ni dini imemkaa sana, mwanamke mwenye staha, watu wanasema staha. Ni mwanamke ambaye alikuwa hayumbishwi na kitu chochote kile, ni mwanamke ambaye anajielewa. Watu wengi sana walikuwa wanamsifia the way alivyo, msiri wa mambo yake, si wa hivyo kabisa. Kwa hiyo kwa mama inabidi tumuondoe wasiwasi kwamba aamini kwamba mwanamke ama mkwe ambaye amempata, kwa sisi kwa ambavyo tunamchukulia, sijui kwake, kwa sababu tunaweza tukasema hivyo, kumbe unaona kabisa kwamba mama mkwe na Amina havipatani. Unajua mpaka kuelewana na mama mkwe, jua kwamba kuna kitu ndani yako ambacho kimefanya mwelewane. Mara nyingi sana wakwe huwa kuna ile hali fulani hivi ambayo wako na iko hivyo, yani kwamba kuna ile mara nyingi sana kuna ile hali ambayo kutoelewana baina ya mkwe na mtu au vile vile na mawifi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huenda mama amezungumza hivyo, kuna vitu ambavyo vingi sana huwa vinatokea mwenyewe amekuwa havielewi na havipendi, lakini pia kuna baadhi ya mambo huenda yeye mwenyewe ameyaona na anakiri kabisa kwamba hii hali ambayo mwanae pamoja na mke wake wana expose mambo yao kwenye mitandao ya kijamii hasa ya ndoa, wanakuwa wanakosea. Jambo likitokea unaenda kuwafuata wakubwa ambao labda ndo wao waliwafungisha ndoa, wakubwa ambao mara nyingi sana mnatakiwa muwafate labda katika kusuluhisha mambo yenu. Na ametolea mfano kabisa kwamba kuna watu ambao huwa wapo, kuna wale washenga. Ametolea mfano kwa mfano hata kabla ya kufunga ndoa nyie, kuna wale watu ambao tayari wanakuwa tayari wanalifahamu jambo lenu, unaona, watu ambao mliwashirikisha before, wakubwa tena sio wadogo, unaona. Kuna wazazi wa pande zote mbili, wa mwanamke na mwanaume. Kwa kuna mambo ya kuyasolve haraka kabla ya kufikisha kwenye mitandao. Sababu kama nilivyokuambia awali, mama naye ni mtu mzima, anaposema jambo huku kote ameshapitia, na maisha ya mtandao hakuna mtu asiyejua. Hakuna jambo, hakuna mtu ambaye anafurahishwa na mambo ya mtandaoni. Likitokea jambo baya ndo hilo hilo ambalo litazungumziwa. Usitegemee kama Alikiba akafanya kitu kizuri afu jambo likawa trending karibia one week, hapana. Kitu kinachozungumziwa sana sana, jambo linakuwa endelevu, ni lile jambo ambalo unaona kabisa ni la kuharibika. Kama Alikiba kakimbiwa na mke wake, kama Alikiba kafanya nini. Kwa hiyo ni maisha ambayo kweli kabisa si mazuri kwa star mkubwa, kwa mtu mwenye heshima. Kuna mambo ya kusolve mbali na kuyaweka kwenye mitandao haraka. Ndicho kitu ambacho amekimaanisha mama. Sijui kwa mtazamo wako ni nini? Unahisi amezungumza hivi baada ya kuona kwake ama mtoto wake ana hiyo hali ya maisha ya mtandao, ama amezungumza katika vile vile? Unajua anaweza akazungumza sawa, lakini ni somo ama fundisho kwa watu wengine ambao kila jambo linapotokea ndani ya nyumba yao, chumbani ama wapi, wanakuwa wana expose, hata kama sio direct. Kuna ile, unajua kuna ile hali ambayo unaweza kaandika kitu kwa fumbo inakuwa indirect, lakini kuna wale waelewa wa haraka sana na catch mambo mapema sana, kwamba yani umeposti kitu hata kama hujazungumzia, hujamaanisha kitu hiko, au hata kama umekimaanisha lakini hujaposti indirect, hujaandika indirect, kuna mtu lazima atajua hapa huyu ameposti hivi, mpaka kuposti hivi ama mpaka kuandika hivi, kuna jambo ambalo analimaanisha. Kwa hiyo huenda kwa upande wake hayo mambo anayaona kwa mwanae, lakini pia hata kwa mkwe wake. Ndio maana amezungumza kwamba sio afya wala si kitu kizuri, kwamba umeona jambo aliko vizuri, basi waite wakubwa, mmalizane mambo ya kwenye mitandao, vipostiwe vitu vingine tu, lakini sio vya kwenye ndoa na mambo mengine kama hayo. Lakini mama, unajua anaweza kawa ameposti kwa namna ya kwamba, anaweza kawa amezungumza kwa namna ya kwamba hata watu wengine pia mpate fundisho, wale walioko kwenye ndoa, na sio kwa maisha ya ndoa tu, hata maisha ya kawaida, kwamba kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwekwe mtandaoni na kuna vitu ambavyo mtandaoni si mahali pake, basi bali tu unaenda pale kwa ajili ya kuwanufaisha watu. Sijui sasa mtu unapomwambia mtu kuhusiana na ndoa yako, nini mmeachana, sijui kitu gani, yaani hakuna mtu atakayefurahishwa by the way. Kwa hiyo mama amezungumza hivyo, ni fundisho kwa wengine, lakini huenda labda kwake, kwa mwanae, yapo mambo kama hayo, na ndio maana anasema si jambo jema. Kuna watu wa kuwafesi, wa kusuluhisha matatizo yenu, lakini sio kuyaweka kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hakuna mtu kwenye mtandao atakayetoka kukusaidia zaidi ya kukuendelea kukuponda na kulisambaza hilo jambo lako. Anyway, kwa mtazamo wako nahisi mama ni kwa nini amezungumza hivi kwenye mahojiano yake? Tuta drop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.